Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Na leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba unatoka, unajichanganya na watu, lakini kwa nini bado upo single? Wanawake wengi na wanaume wengi ambao wasipokuwa makini kwa tabia hizi watakufa single. Maisha yako unashangaa haumpati mtu, lakini kumbe sababu si kwamba wewe si mzuri. Hapana, inawezekana ni mzuri au ni handsome, lakini haumpati mtu wa kuoa au kuoa naye. Kwa sababu gani? Cha kwanza, inawezekana unashawishika na maendeleo feki. Ukishapata mpenzi ambaye inawezekana umemwelewa, umekubaliana naye, sasa unashangaa mnawasiliana, lakini mbali na kuwasiliana naye, lakini hamgusii ishu ya kuoana. Mfano, unaweza uwe na mtu unapambana, oh, haunipigii simu, haunitumii message, lakini unapambania kutumiwa message, kupigiwa simu, lakini haupambanii ndoa. Hebu angalia hicho kitu. Sasa nataka nikuulize, hizo message na huko kupigia simu ndo kuolewa au ndo kuoa? Si hapana. Kwa muda mwingine usipokuwa makini, unaangalia, unapambania maendeleo juu ya kitu lakini ambacho hakikupi kile kitu halisi unachokihitaji. Kwa hiyo hiyo ni tabia ambayo imekuwa ikiwafanya watu wengi single. Kwa hiyo ili usiwe single, basi iache. Kitu cha pili, lazima uondokane na aibu. Linapokuja swala la kuhitaji mtu wa kuoa au kuolewa naye, si ishu ya kuanza kuwa na aibu. Kuwa mwazi, I want marriage. Usije muda mwingine ukashikilia kitu ambacho hakiko sahihi, ni kwa sababu unaogopa kukiambia eti utakipoteza. Unapoogopa, matokeo ya woga, unakuja unatengeneza hasara yako mwenyewe, unapoteza muda wako mwenyewe, unaharibu maisha yako mwenyewe. Acha woga. Lakini kitu cha tatu, vunja laana ya kujilinganisha. Wanawake wengi na wanaume wengi wanashindwa kuwapata watu sahihi, si kwa sababu si wazuri, ila wanatembea na mawazo ya kujilinganisha na wengine. Anakwambiaje, mwanamke fulani mbona yeye ana miaka 25 tu lakini ameshapata ndoa hadi ameshapata mtoto. Mimi kweli sasa hivi na miaka 25 kweli, au na miaka 26 kweli nitapata? Kwa hiyo unafikia hatua yani unajiona kuchoka, kukata tamaa, unaanza kujilinganisha. Au muda mwingine, hivi kweli sasa hivi inakuwaje? Huyu kama amepata hivi hivi, nikifika miaka 30 sijapata inakuwaje? Au miaka mingapi itakuwaje? Kwa hiyo unashangaa baadaye ya kupambana kuzidi kupiga hatua, kutengeneza mazingira ya kumpata mtu sahihi, unashangaa unatembea na idea ya mawazo ya kujilinganisha na mtu, na huku ukiwa unajikatisha tamaa na kuona oh my God, labda nimeshachelewa au sio mzuri au sivutii, vitu ambavyo si halisi. Lakini kitu cha nne, usichoke haraka. Wanawake wengi na wanaume wengi linapokuja swala la kutaka kuolewa au kutaka kuoa, alafu wanashangaa wao hawapati, wao wanasumbuka au wanawapata watu ambao si sahihi, kila wakati wanaachwa, kila wakati wanakimbiwa. Sasa imefikia hatua ukachoka, ukaacha kujishughulisha, ukaacha kufungua milango, basi ukaanza kung'ang'ania kile kile hakieleweki, lakini bado unaking'ang'ania. Unasema kwa sababu sina namna ya kufanya tu, ngoja nikomae tuone kitakachotokea. Hapana, unapokuwa unakomalia mtu ambaye si sahihi kwa sababu umekosa au umekata tamaa, sio kusema unatatua tatizo au unapata kitu sahihi. Hapana, ila unazidi kujichelewesha, kujiumiza, kujitesa, na mwisho wa mwisho unakuta vitu sahihi vinakuacha. Lakini kitu cha tano ni acha kuangalia mbele na kuvunjika moyo. Wanawake wengi na wanaume wengi wanapofikia wakati fulani wa umri kwenda na hawajapata watu sahihi wa kuoa au kuolewa nao, wanakuwa ni watu ambao wanakata tamaa, wanavunjika moyo. Mfano, unaweza ufikia hatua usemeje, hivi kweli sasa hivi iko hivi, je, nikifika miaka 20 sasa hivi inawezekana una miaka 25, ukisemaje, hivi kweli ikifika miaka 30 sijapata mtu inakuwaje? Nikifika miaka 40 sijapata mtu itakuwaje? Au je, ikitokea akakosa kabisa Itakuwaje? Kwa mawazo hayo sio kusema yanakutengeneza, ila zaidi yanazidi kuvunja moyo, yanazidi kukuharibia, yanazidi kukupoteza, yanazidi muda mwingine kukuzuia wewe usiwe ni mtu ambaye unafungua milango, unajichanganya, unaenda maeneo tofauti tofauti na unatengeneza muonekano mpya. Kwa hiyo usikubali kuchoka na kukata tamaa na kuvunjika moyo mapema. Lakini saba na mwisho ni kujifunza, jifunze kuanguka kwenye penzi zito na wewe mwenyewe. Jifunze kuanguka kwenye penzi zito na wewe mwenyewe. Wanawake wengi na wanaume wengi, kwa nini wanateseka, wanahangaika, wanasumbuka na hawawapati watu sahihi kwenye maisha? Ni kwa sababu unashangaa umeanza kujichukia, unashangaa haujifurahii, unashangaa unahisi, oh, nikimpata huyu huenda ndo nitafurahi, nikimpata huyu huenda ndo nitafurahi. Oh my God, anza kujipenda, anza kujifurahia mwenyewe, anza kujienjoy mwenyewe. Unapokuwa umeanguka kwenye penzi na wewe mwenyewe, ina maana kitu kija utafurahi, kisipokuja bado utabaki na furaha yako. Kitu kiondoke utafurahi, kitu kisiondoke utazidi kuwa na furaha, kwa sababu process ya kutengeneza na kupata mchumba hadi kuja kuwa sahihi, inawezekana kuna wachumba wengi hapa katikati watapita ambao si sahihi. Sasa ukiwa ni mtu ambaye hujipendi, kila atakayeondoka utahisi umepoteza, kila atakayeondoka kumbe wameondoka ambao si sahihi, ili utengeneze mazingira ya kuja kumpata mtu sahihi kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Nataka nikukumbushe, unataka ushauri wa moja kwa moja, basi usiache kututafuta, tutakushauri na utapata matokeo 100% kwenye maisha yako. Lakini yawezekana pia unataka umrudishe ex wako, unataka upone maumivu ya mapenzi kirahisi, unataka umpate mtu wa kuoa wa ndoa kirahisi sana, au wa kuolewa naye kirahisi sana. Lakini pia yawezekana unataka uponye maumivu ya mapenzi au ndoa yako irudi kwenye mstari. Tutafute, tuna vitabu cha jinsi ya kumrudisha ex, kupona maumivu ya mapenzi, kumteka akili mpenzi wako, lakini pia kupata ndoa kirahisi sana. Usiache kututafuta, ili nyota yako lazima ing'are. Hujaumbika kuteseka hapa duniani, lazima ukubali kutembea na majibu. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.